Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Leo kupitia mitandao ya kijamii nimeweza kupata taarifa kupitia katika peji ya Instagram ambapo nimekuja kupata habari ambayo kwa namna moja ama nyingine Juma Lokole ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kueleza haya kwa sababu kuna jambo ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi sana, na Juma Lokole akaona isiwe kesi basi aweze kupita nalo. Nadhani utanisikiliza mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Sasa kama unavyojua sasa hivi kumekuwepo na minong'ono kati ya huyu jamani kwa jina la Whozu, ambapo tunaona ndani ya masaa 4 ambapo tunaona kuna taarifa inayomhusu Whozu pamoja na mpenzi wake anaenda kwa jina la Tunda, ambapo huyu Tunda hapa nazungumzia kwa namna moja ama nyingine Whozu au sio Whozu, lakini sasa kwa namna moja ama nyingine kuna jamaa mwingine ambaye inaonekana kabisa kwamba Tunda yuko na mwanaume mwingine, kumradhi kumtaja Whozu. Ehe, sasa Juma kaandika hivi, ke wametokea wapi tena jamani hawa Tunda man? Tunda jamani kavumbua tena kipaji sijui mkoa gani. Huyu nani tena? Maana kaka kama yule muuza miogo wa Koko jamani anapenda kujamulia mambo huyu. Maana yake anasema kwamba Tunda yupo katika penzi jipya na mshikaji mwingine, kitu ambacho watu wanaona kabisa kwamba amejamulia mambo, na anasema kabisa kwamba labda huyu kijamaa anafanana na yule anayeuza miogo pale Koko, au sio? Kwa kama ni mwenyeji wa Koko nadhani unanielewa. Sasa baada ya kusema hivyo, tunaona hii video ikimuonyesha Tunda akiwa anashikiliwa na huyu mshikaji ambaye tunaona akiwa amevaa kofia na vitu kama hivyo. Kimsingi inaonekana kabisa kwamba wapo katika huba zito. Watu wakasema ni AI stori za leo. Mwingine akasema caption yako inazingua sana. Mwingine akasema mwanaume na posti Tunda hataki. Mwingine akasema ila Juma eti umetoka wapi? Mwingine akasema kwa nini kuvumbua, yani sijui hata nachelewa mpaka school bus iliniache. Mwingine akasema pengine napenda elewa neno upendo, kwa sababu Tunda ni mwanamke wa gharama sana. Nikisema mwanamke wa gharama namaanisha kwamba ni mwanamke ambaye kiukweli hata katika matunzo yake kiukweli inabidi mfuko wako kidogo usiwe mfupi, au vipi bwana, inabidi uwe unatoa sasampa. Sasa kuna mmoja ama nyingine alishawahi kuwa na mahusiano na watu kadha wa kadha, lakini sasa hivi ameenda kwa mtu ambaye sio famous kabisa, yani hana jina lolote town, na Juma anajiuliza huyu atakuwa ni wa wapi, na tumezoea akiwa katika alikuwa na mahusiano na Ndaro, lakini pia kabla ya Ndaro alikuwa na mahusiano na Whozu. Ehe, Whozu baadaye akaelekea kwa Msepetu, then Tunda akaendelea na maisha yake mengine. Mwingine akasema kwamba kumbe Whozu alivumilia sana, mbona kuvumbua kipaji? Kuvumbua kipaji hapa anamaanisha nini Juma Lokole? Anamaanisha kwamba kipaji maana yake ni kwamba mtu kwa namna moja ama nyingine ili aende town, au sio bwana? Ama huyu mtu kwa hana jina lolote, maana yake ni kwamba Tunda ni kama anataka kumpa jina umshikaji, na watu ili wamfahamu inabidi sasa amtafute superstar kama Tunda, na kwa namna moja ama nyingine ni kama amemtoa mavumbini, au vipi? Mwingine akasema kwamba huyu kama sio wa Geita basi Ushirombo. Kwa sababu tumezoea kuona superstar wengi wa kibongo hasa watoto wa kike wakijihusisha katika mahusiano na watu wenye pesa nyingi sana. Sasa kwa mfano unaweza kukuta pengine labda ni mshikaji ambaye anajihusisha na madini. Kwa mfano tunaona hapa imetajwa Geita. Geita kule kuna mgodi mkubwa sana wa dhahabu. Kwa hiyo tunaona mastaa wengi wa kike huwa wanaendaga kule, lakini pia hata matajiri wa kule uwaga wakipataga pesa kidogo huwa wanatamani kupata watoto wazuri. Kwa mfano ukimwangalia kama Tunda tunaona kwenye mikoa kama hiyo hawezi kutoka salama kabisa. Kwa hiyo tunaona kama vijana wakiwa wamepata pesa kwa namna moja ama nyingine huwa wanaingia daa, Then kusaka pisi ambazo kwa namna moja ama nyingine akiwa nayo inakuwa fresh. Mwingine anasema kwamba msichana anatumia nguvu kubwa kuishi kwa kutumia kipochi manyoya, kimaanisha anaishi kwa kupitia kipochi manyoya. Mwingine akasema saa mtu asifanye usajili mpya jamani. Huyu hanaga type, somba somba. Akisema hana type kabisa. Type na umri mwanetu, umri huo wa type ushapita. Type amewachia nyie, kwake yeye pesa kwanza kama mfuko wa mbele. Mwingine anasema kwamba hapo sasa hivi kama kitambaa tu, boda muuza chumvi, muuza maembe white, akimaanisha kwamba hapo ni somba somba, akimaanisha kwamba Yanga ni type. Anasomba yoyote mwenye pesa freshi, maisha yanaendelea kama kawaida. Usajili dirisha kubwa umeanza mapema, huyu naye yupo kama kile kigali kilikuu, kila mzigo kila hapana. Haonagi au nina wivu. Mwingine akasema najua kabisa bado mimi ndoto yangu ya kumiliki star imefika soon, zamu yangu kwa Tunda. Kama madokta manyaunyau, mbona mwenyewe itachoka kudokolewa kila siku midokoleo tofauti tofauti, au sio? Haya, mwingine akasema hili ndio tunda pekee ambalo mti wake haupigwi mawe. Watu wanajichumia kimya kimya, na mimi nikipata wateja watatu wa mabango wiki hii na miliki tunda langu. Samahani, imekuwaje tena? Mwingine akasema ndo amuonge akaunti ya Lola. Da, huyu kichaa kabisa. Kuna muda hawa wasanii wakishazaa wao wanajiheshimu. Hizi picha zinaishi mitandaoni. Namfundisha nini mwanao akikuwa anakutana na clip za kila mwanaume uliyekuwa naye. Sawa, kwa sababu ukiangalia Lola ni bado binti mdogo sana, kwa hiyo kimsingi inakuwa ni changamoto. Mwingine akasema Tunda naliwa, mwongeza mtubakishie na sisi madem jamani, make da na wakomoa kweli. Huyu sasa ndio mwanamke wa kwanza kuchezea wanaume. Juma hii caption imeandika kwa hasira, shida nini baba? Huyu hana tofauti na Zahad. Na mwingine akaandika huyu kijana anaonekana na upwiru sana hapo kama haja. Mwingine akasema uzuri wa Tunda wanaume ndio huwa wanakuwa machizi, yeye anakuaga hanaga habari. Kimaanisha kwamba kuna mamoja ama nyingine watu wanajimaliza. Mwingine akasema kwamba hili tunda kila mtu atakula, ni swala la muda tu. Kwa hiyo bado hatujamjua muhusika huyu jamani nani, lakini kwa namna moja ama nyingine imezua taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la Tunda kuwa na mwanaume mwingine. Kitu
Mwingine kaja hapa kazungumza kwamba leo wanangu, mmoja akasema leo kazi ipo, au sio? Yes. Kwa hiyo ndo hivyo kwenye swala hilo Juma Lokole amepigilia msumari kabisa kusema kwamba hakuna ndoa iliyovunjika na hakuna kitu kama hicho, na hasa ukizingatia ni kwamba Hamisa Mobetto yeye ameulizwa swali kuhusiana na ndoa yake. Je, kweli atakuwa ameachana na Aziz Ki? Lakini jibu lake ni kwamba meneja wangu yupo na atakuchinja. Maana yake ni kwamba hakuna kitu kama hicho, au sio bwana? Kwa hiyo kwenye swala hilo ni kwamba Hamisa Mobetto ni kama amejaribu kupotezea yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, na uvumi huu unazidi kukua siku baada ya siku, lakini anajaribu kuweka mambo sawa sawa. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili kwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya.